Oh, kisasi, kisasi, kisasi.
Kijana, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Chifu, ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia?
Yule kiumbe anayekutafuta ameshaingia kwenye hii himaya, lakini usijali, hataweza kukuzuru kwa sababu nimekupatia nguvu za kukulinda kwa sasa.
Asante sana chifu, na nashukuru kwa msaada wako ambao umenipatia, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayefahamu hapa kwenye himaya mambo ambayo mimi nimeyapitia zaidi yako chifu. Naamini utaniongoza njia iliyokuwa salama chifu.
Hata usijali, hilo ni jukumu langu. Wanaimaya hawajui nini nia yangu ya wewe kukusaidia. Mimi nakusaidia wewe, najua kuwa ipo siku utakuwa msaada mkubwa kwenye himaya yangu.
Sawa, lakini nashindwa kukuelewa unazungumzia kitu gani, kwa sababu kama ni mtu ambaye kuna kitu unakificha.
Hapana, utanielewa muda ukifika. Labda nikuulize swali, umeonaje mazingira ya himaya yangu?
Chifu, kiukweli nimeyapenda sana mazingira ya hii himaya na nimependa jinsi mnavyoishi. Mnaishi kwa amani sana na kwa upendo wa hali ya juu. Kingine chifu, kuna mabinti wazuri sana hapa kwako na ni wakarimu.
Nilijua tu lazima utazungumzia swala la mabinti. Ni kweli hii himaya yangu ina mabinti wazuri sana na ni wakarimu, na imani kuna wengine bado hujawaona.
Hivi nashindwa kuelewa kwa nini chifu ameamua kumtawaza mapema sana yule kijana. Hofu yangu yasije yakatokea yale yale ya nyuma.
Ujue kila mtu anafanya kitu kwa faida na hawezi akafanya kitu kwa hasara. Mi nahisi hapa kutakuwa na kitu.
Yote kwa yote, lolote lile litokee, lakini himaya yetu iwe na amani kabisa.
Na ni kweli, kikubwa tumsikilize chifu.
Sawa.
Chifu, mbona imekuwa mapema sana kumwamini yule binadamu? Na isitoshe umempatia hadi uwezo.
Hata usijali, mimi nina akili timamu na natambua nini nakifanya na natambua misingi yote ya hii himaya. Mimi kumkaribisha yule kijana kwenye hii himaya nina jambo langu, na jambo hilo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu sana.
Sawa chifu, vipi yule kiumbe ambaye anamfuatilia binadamu?
Usijali, sisi tunatakiwa tuwahi kabla yeye hajakamilisha jambo lake. Sisi tu tumeshamaliza kila kitu.
Ni kweli, japo mimi sijui mambo mengi yanayoendelea katika hii himaya. Wewe ndio unayejua chifu wangu, na pia sipaswi kujaji sana ili swala, maana sitaki kuwa kama Nyanzige.
Sawa.
Umependeza sana katika huo muonekano, japokuwa hukupaswa kuwa katika huo muonekano.
Kwa nini? Na unamaanisha nini unavyosema hivyo? Unajua wewe ni binti mzuri sana, lakini sijawahi kukuona hata siku moja ukionyesha tabasamu lako.
Siku zote umekuwa ni mtu mwenye kupinga sana. Kwa nini unakuwa hivyo?
Nawezaje kuonyesha tabasamu langu juu ya himaya hii ikiwa nina maumivu makubwa ndani ya moyo wangu juu ya hii himaya? Labda nikwambie kitu kimoja, ni bora ukaondoka hapa, la sivyo utapoteza uhai wako. Na huyo chifu wako ni mbaya sana kuliko unavyofikiria.
Kivipi? Na inawezekanaje? Unataka kumaanisha nini unavyosema hivyo?
Ukihitaji msaada wangu nifuate.
Sankumbi, mbona upo huku porini peke yako? Unafanya nini? Hivi hauoni ni hatari kwako? Ila sawa, tuache hilo. Chifu anakuita kwenye ngome sasa hivi.
Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka. Kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Kijana, nimekuita hapa, nataka nikupe taratibu za kuishi kwenye himaya yangu. Kwenye hii himaya kuna binti mmoja ni hatari sana. Namaanisha kuwa sio mtu mzuri. Kwani yeye alikuwa anapinga kila maamuzi yangu. Endapo utakutana naye, usije ukamsikiliza hata siku moja.
Sawa chifu, lakini kwa amani iliyokuwepo katika hii himaya na nidhamu waliokuwa nayo wana himaya wako, lakini bado kuna watu wana changamoto.
Sio kila mtoto anayemlea atakuwa na tabia kama za wenzie. Na ndio maana hata yeye amekuwa tofauti na wenzie. Ndio maana nikachukua jukumu la kumfukuza kwenye hii himaya, kwa sababu hii himaya hahitaji mtu ambaye ana maamuzi ya kwake yeye. Mimi ndo chifu na mimi ndo natakiwa nisikilizwe kwenye hii himaya.
Sawa chifu, hakuna tatizo, na mimi nitajitahidi kuishi kadri sheria za himaya zinavyohitaji. Chifu, juu ya hilo usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana, ndio maana nakupenda kijana, kwa sababu una hekima, una busara na msikivu pia. Nashukuru kwa kunielewa.
Nalazimishwa kupenda mtu nisompenda, eti anioe.
Chifu, kuna tatizo katika himaya yetu.
Tatizo gani hilo?
Nimekutana na Nyanzige kule porini. Amekuwa kama yule kiumbe ambaye alifukuzwa na baba yako.
Oho. Sawa. Hata usijali. Yule anataka kulipiza kisasi juu ya wazazi wake. Lakini hatoweza kwa sababu hana nguvu zozote za kunizidi.
Sawa chifu, lifanyie kazi kwa sababu tutazidi kuwatia sana mashaka wana himaya.
Kila kitu ninachokifanya kipo kwenye akili yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hili.
Sawa chifu.